Karibu tena. Sasa tuangazie masuala ya siasa ambapo wito wa katibu wa chama cha UDA Cleophas Malala na baadhi ya wanachama wa chama hicho kuwa vyama vyenza vivunjwe na viongozi wake kuingia chama tawala unazidi kuibua tumbo joto, huku ukitajwa kama usiofaa na unaotishia uwepo wa muungano wa Kenya Kwanza. Kulingana na Malala ni kuwa kulingana na UDA kutampa Rais William Ruto nguvu zaidi na kuwapa wakazi wa magharibi sauti zaidi, ila wanaopinga wanasema kutawachongea kama ilivyofanyika wakati wa muungano wa Jubilee vyama wenza walipolalamika kuteswa. Anavyoarifu Alan Ochanda, wadadisi wa siasa wanahoji kuwa mvutano huu unatishia uwepo wa Kenya Kwanza ikizingatia uchaguzi wake unakaribia.
Jumba la Kenya Kwanza tangu kushika usukani wa taifa limesalia tisti, ila wito wa hivi karibuni kutoka kwa katibu wake mkuu Cleophas Malala kuwa vyama wenza wake vivunjwe na vinara wake kuingia chama cha UDA umewakwaruza baadhi ya wanakenya Kwanza.
Karibu kwa.
Kulingana na Malala, kinachofanyika ndani ya vyama hivyo kinaweza endelezwa wakiwa UDA na kuhoji wakuu wavyo ndio wanaofaidi tu. Ila kunao walio ndani ya Kenya Kwanza na hata UDA kwenyewe wanaomtaka Malala kukoma kutoa semi hizo kwani zitaleta nyufa.
We want to ask with a lot of humility Mheshimiwa Moses Masika Wetangula and Mheshimiwa Musalia Mudavadi together with their troops wote waingie kwa chama cha UDA ndio waweze weka jamii yetu in a strategic position. So kwa sababu Mheshimiwa Wangamati wewe kidogo uko karibu na umri yao, tunakutuma wewe. Wewe enda tafuta Weta, tafuta Musalia, ongea nao polepole polepole polepole, waingie kwa chama cha rais, si ndio? Yeah, this time round as Mulembe people we must belong in one basket.
Kwa maneno ya dissolution of parties, Mheshimiwa Malala, please stick to ANC. Wewe ambia ANC idissolve, lakini wachana na Ford Kenya. Wewe sio member ya Ford Kenya. Kule kwenye ulitoka ndio uko na sababu ya kuambia wote wakufate, na ukifanya hivyo Malala, tutafurahi, tutakuunga mkono uwe Secretary General at the national level. You will have done a very good job.
Tangu kuchaguliwa kuwa katibu mkuu wa UDA, Malala amezuru taifa zima kuweka mikakati ya kukifanya imara chama hicho kinachoongozwa na Rais William Ruto.
Wewe ndio chairman.
Injili hiyo ya kuingia chama kimoja na kuimarisha hisa za wanamagharibi ndani ya Kenya Kwanza, alivyosema naibu rais Rigathi Gachagua. Hata hivyo, kulingana na wadadisi wa siasa, huenda ikayumbisha Kenya Kwanza.
Whose brief is he holding politically within Kenya Kwanza? Is it in the interest of William Ruto that these parties fold? And from a very neutral political analysis, I will tell you no. Because when you fold Ford Kenya, for example, you are rendering Honorable Moses Wetangula almost irrelevant in the politics of Western Kenya, and particularly the politics of Bungoma and Trans Nzoia. If you fold ANC into Kenya Kwanza or into UDA, you are rendering Musalia and his politics almost worthless in Vihiga County and other parts of Western Kenya.
It is never good when parties merge into one unit. Believe you me, we're going to have factions, and those factions will be in this region, because one faction is going to be spearheaded by the current acting Secretary General, and the other one will be spearheaded by Boni Khalwale, who is the senator, who claims to be the founder member of this party. And so those rivalries are not very good.
Aidha, baadhi ya wanachama kutoka vyama wenza hususan ANC na Ford Kenya wamevigura na kuingia UDA. Hilo hata hivyo, baadhi ya waanzilishi wa UDA wanasema waje ila wasimame mahala pa wageni, wengine wakisema wako huru kung'ang'ania wadhifa wowote wanapojiandaa kwa mjarabu mkuu wa uchaguzi wa maafisa wa chama.
We shall be running a risk, people of Kenya, if we are going to elect people who defect from other parties to come and join UDA. If those parties have not dissolved, we shall be running a risk that those people can be used as moles within our party.
Hapa ni mahali rais amesema kwamba hata election itakuwa just and fair. So yote ambaye anataka kuja kwa mwanachama anakaribishwa. Yote ambaye anataka kuja atafute hata kiti unakaribishwa. Hakuna maneno ati ulifold, ulitoka juzi, ulitoka jana. Uko tu kwa party moja hii Kenya. Mwenye ameingia UDA na mwenye alikuwa UDA wote ni sawa.
Haina tofauti.
Tayari Rais Ruto amewahakikishia wana UDA kuwa uchaguzi wa chama hicho utakaofanyika Disemba mwaka huu utakuwa huru. Alan Ochanda, KTN News.